Kiongozi, habari?
Salama, kwema?
Kwema.
Mhm, niambie.
Niambie ulivyofurahi jana kwanza.
Tumefurahi sana kwa kweli, tumefurahi sana. Mechi haikuwa rahisi sana. Wale Niger nadhani walikuwa na jambo lao, lakini wamekwama. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana wachezaji, tumefurahi na ndio maana tuko airport hapa kwa ajili ya kuwapokea ili tuwaone mashujaa wetu na tuwatie moyo kwa sababu wana kibarua kizito tarehe 21. Morocco sio timu ya kubeza, kwa hiyo tuna furaha, lakini pia tunawatia moyo wachezaji kwa sababu bado wana kazi kubwa.
Uliweza kuposti goli la Charles alilofunga mara ya kwanza anaitwa, lakini pia anafanya wonders, goli muhimu sana kwenye mchezo huu.
Chazi ni mchezaji tumemleta kimkakati. Na nadhani Watanzania wote watakubaliana kwamba juhudi zilizofanywa na serikali kuhakikisha anachezea timu yetu ya taifa zinalipa. Kwa hiyo na wengine wanakuja, sisemi leo, lakini wengine wanakuja. Yaani hii Taifa Stars tuitegemee Taifa Stars ya moto sana, sio ya kuichukulia kipoapoa. Kwa hiyo kazi zinafanyika na wachezaji wengi wazuri wapo, watakuja, tutawapa nafasi kucheza kwenye timu yetu. Na bahati nzuri mwalimu mwenyewe ndio anafanya kazi ya kuwatafuta wao. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kusema namtaka huyu, sisi tunamwambia huyu hapa. Namtaka huyu, yuko wapi? Yuko popote alipo, yuko mbinguni, yuko wapi, atakuja.
Ni faraja kiasi gani kuanza mchezo wa kwanza wa kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia kwa ushindi tena ugenini kule Morocco?
Tumefurahi sana, tumefurahi sana. Ulikuwa ni ushindi muhimu ambao tuliuhitaji. Unajua tunatafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia. Kwa sasa hivi kila mechi tunayocheza ni muhimu. Na ile ya Niger ilikuwa ni kati ya mechi ambazo kusema ukweli tulikuwa tumetaka lazima tupate pointi tatu. Lakini tukaanza kupata ugumu ugumu kidogo. Bahati nzuri wachezaji wetu wamepambana mpaka mwisho, hawakuruhusu goli na wakapata goli moja, tunashukuru Mungu. Na tu wana bahati sana wale jamaa, tuliwakosa mengine mawili ya wazi wazi kabisa. Lakini tunashukuru tulipata pointi tatu, tumepata ushindi wa goli moja. Sasa tuna focus na Morocco na baada ya hapo tutaangalia kinachofuata baada ya hapo. Uzuri ni kwamba morali ya wachezaji iko vizuri sana.
Ninaona kama serikali baada ya kuona vijana wazidi kupambana, AFCON tupo, lakini kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia tumeanza vizuri. Na Morocco tunajua ugumu wao, lakini wapo nyumbani vipi?
Sisi Morocco hawatutishi. Wana miguu miwili, wana kichwa kimoja kimoja. Hata wangefika mwaka jana wala sio tatizo. Muhimu hapo wako nyumbani na sisi ndio maana Mheshimiwa Rais akatoa ndege. Alikuwa anatambua kwamba safari ya kutoka hapa mpaka Marrakech na kurudi ingetuchukua siku sio chini 3 au 4, ambayo ingeathiri wachezaji, na kwa sababu michezo hii ina tofauti ya siku 2. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katoa ndege ili wachezaji wasafiri kwa muda mfupi wawahi kuja kuwahi pambano linalofuata. Kwa hiyo wana leo yenyewe, wana kesho, alafu tunayo kesho kutwa tunapokutana na Lupaso. Kwa hiyo tuko vizuri.
Tanzania unawaambiaje sasa katika mchezo huo? Tujae vizuri.
Tuwaombee tuje tujae uwanjani, na muda si mrefu nitatangaza kitu kikubwa sana na kizuri sana kwa mashabiki ambao wanataka kuja kushuhudia pambano hili la Taifa Stars na Morocco.
Tutaweza kweli kutoboa mbele ya Morocco?
Tunatoboa, usio na wasiwasi. Ondoa shaka, tunatoboa vizuri mno.
Umeionaje?
Wewe nyinyi mmeona ule moto wa jana? Wako vizuri, kwa hiyo msio na wasiwasi.
Unawaambia nini sasa vijana hawa kuelekea katika mchezo huu?
Waendelee kupambana kwa sababu wamefanya kazi nzuri Morocco, waje wafanye vizuri nyumbani.
Maana wenzetu tayari nao wapo wanaongoza Zambia pale.
Wewe isikutishe kwa sababu na chances tunazo. Tuko vizuri, nyinyi jueni tu kwamba tumejipanga. Asante.
Ni katibu mkuu huyo wa Utamaduni, Sanaa na Michezo GERSON MSIGWA akizungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana, akiwapongeza vijana, lakini kubwa zaidi akiwasihi kuelekea katika mchezo unaofuata, lakini akiomba Watanzania kujitokeza pale Benjamin Mkapa tarehe 21 siku ya Jumanne kwenye mchezo mwingine dhidi ya Morocco ambao sisi tutakuwa nyumbani. Sasa ni wakati mwingine wa Tanzania na Watanzania kuungana. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera Jafet Mipango.